Anajiona kabisa yeye ni kiumbe ambaye yupo duniani ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Anakaa mkao wa kutaka huduma. Ndio maana nimekwambia kwenye ndoa, unajua kwa nini tunasumbuana? Kwa sababu kijana kinachomsukuma kuoa apate mtu wa kumhudumia. Binti na yeye kinachofanya aolewe, na yeye anatafuta mtu kumhudumia. Kwa wataka huduma wanakutana sehemu moja. Kijana anasema nikioa hamna kufua nguo, hamna kupiga deki, hamna kupika, yani kuoa raha raha. Ngoja nitafute bwana, nitakuwa nakuta amenyosha nguo tayari, mimi ni kuvaa, amezifua, amezinyosha, chakula kiko kwenye hotpot, sijui nini, amepiga deki, ametandika kitanda, nikilala na nishushia neti. Yani anafika mahali anajitengeneza yeye kuwa mdoli wa kizungu ambao hautafanya kitu chochote. Kwa ndio maana akienda kwa wakwe wanamwambia utuletee ng'ombe 7, anasema sawa sawa. Utuletee sijui laki ngapi, sawa. Napata chombo cha kunihudumia. Kwa hiyo anamuoa mke, anakaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Ndio maana mwangalie mwanaume yeyote, maadamu anaitwa mwanaume, akifika nyumbani akiweka tu hivi kakaa, amri zimeanza za kutaka hudumiwe. Utasikia maji, nataka kuoga, peleka maji bafuni. Yaani kama vile yeye ni kibutu, hana mikono, anahitaji msaada. Kama vile hajui bomba liko wapi, hajui maji yanatoka wapi, hajui bafu liko wapi. Utasikia maji, maji. Wanapeleka maji, anasema umepeleka ya moto ya baridi. Sasa ulitaka ya moto. Wewe na baridi na pasha pasha pasha. Kama vile yeye jiko la gesi alijui, sufuria hazijui. Wanapasha maji wanapeleka kule, anaenda mikono mitupu. Akifika bafuni ndo anaanza kuita sabuni. Wamletee. Wanamletea sabuni, anasema ha, taulo, taulo. Wanamletea taulo, anasema no, alafu na jiwe la kujisugulia. Jiwe, jiwe. Ametoka bafuni, anarudi ndani, amri zinaendelea. Tengenezee juisi, juisi. Utafikiri blender hajui kuwasha, hajui kukata matunda, hajui kinachofanyika. Juice, juice. Wanamletea, nimiminie, nimiminie. Yaani hata kutoa kwenye jagi kupeleka kwenye glass ni kazi. Anataka naye ahudumiwe. Amekunywa ameshiba, hata kutoa vile vikombe apeleke kwenye karo. Utasikia hey, mama ana. Yaani aache kupika, aache shughuli, anakuja sasa, nilikuwa nasema toa tayari. Yaani hata kutoa glasi, yaani yeye anakuwa kama mdoli fulani hivi ambao hauwezi kufanya chochote. Wamama, poleni. Mna kibarua cha kuhudumia haya majamaa. Mna shida. Ndio maana kuna wamama wanakongoroka haraka na zeka. Unamuuliza miaka 30 na kitu, miaka 40. Mbona umezeka? Atashindwaje? Yaani pale nyumbani ni zaidi ya punda. Anahenya pale nyumbani. Yeye mwanaume ni amri tu. Hawa viumbe. Ndio maana wakati mwingine manesi wanampa masharti mama, wanasema mama, mimba ilipofikia hutakiwi kuinama wala kubeba vitu vizito wala kufanya nini. Mama namwangalia nesi, anasema hivi hivi, wewe nesi wewe unamfahamu Boko Haramu nayeishi naye pale nyumbani? Unafahamu Al-Shabaab niliye naye pale nyumbani? Halina huruma katili. Mama anaishi tu in one. Lakini baba anampeleka maji bafuni, huyu ambaye hana chochote, hata minyoo hana. Yaani ndio apeleke maji. Mama ndio wa kubeba mimba na anabeba na sufuria. Anampelekea mtu yuko pale, yaani anahenya. Wanaume, Mungu atusamehe. Jamani, Mungu alisema nitakufanyia msaidizi, sio wa kumwachia kazi. Lakini yote haya ni kwa sababu mwanadamu amejikoki kwamba Duniani ili wamhudumie. Ndio maana hutaikuta taraka yoyote duniani imeandikwa hivi: namfukuza mke wangu kwa sababu namfulia nguo havai, napika chakula hali, nikipiga deki hata nini, nikishusha ndeti anatoa, nikifanya hiki na yani namhudumia apokei huduma yangu. Sasa kuna haja gani kuwa mimi niwe mumewe apewe taraka? Uliwahi kuiona taraka ya namna hiyo? Taraka zote ni hanihudumii, hanipiki, hanifulii, hani. Unajiuliza wewe ni mlemavu? Wewe yani hivyo vyote huna, yani mikono huna, mpaka useme hani hani hani. Kama manako kalijikoki kwamba naolewa napata mwanaume wa kunihudumia. Anakutana sasa na mwanaume wa kuhudumiwa. Ndio wenzake wanasema hongera kwa kuolewa, anasema mungejua niko Segerea. Anasema ningejua kuolewa ndio huku ningesogeza muda kidogo. Sijui niliwahi wapi miaka 22. Tabu. Hawa viumbe, na ndio maana mmefika mahali watu wameapply kama wanavyotaka kuhudumiwa katika mambo ya mwili, hata ya kiroho. Mtu hataki kuomba, hataki kusoma neno, hataki kufanya chochote, anategemea maombi ya wachungaji, mitume na manabii. Ndio anachukua simu akisikia tu, baba, mimi na mikosi, mimi na nini, uniombee. Wewe umeomba mara ngapi? Mmoja akaja akasema, mchungaji, jambo langu ni gumu, linahitaji uniombee. Tena usiombe maombi ya kawaida, ufunge. Ufunge kuanzia siku 3 4 ili Mungu asikie maombi yangu. Yaani mimi nifunge, yeye aendelee kula. Hawa ndio viumbe wanataka vitu vya mkato mkato. Ndio maana nimekwambia siku hizi watu maombi wameacha, mambo ya Mungu wameacha, wanataka shortcut. Ndio maana siku hizi biashara za maji ziko na nguvu kweli kweli, biashara za mafuta, sijui biashara za chumvi, sijui picha za wahubiri zina soko kweli, kwa sababu zimekutana na wavivu. Mtu anaona sasa ya kuomba nachoka, nipe maji ya upako ili nikitaka kulala najipulizia tu. Nikitaka kwenda safari, mambo ya kusema Yesu unilinde, nakemea pepo, sijui nafanyaje. Hey, maji. Yaani hataki kuomba, anataka kuwasha gari, anapuliza tu maji tayari. Ndio baadaye kagari kake kanagonga pa, anasema jamani, nimepulizia na maji. Yaani kuna watu mambo ya kiroho kufanya yeye hataki, anataka kuhudumiwa. Na mitume na manabii wameshajua kwamba wewe ni mvivu, kwa hiyo wanatumia uvivu wako kujitajirisha. Ndio nasema nataka nikuone hivi hivi, unaniona hivi hivi, umejipangaje? Si nikuone nije unione, muone sekretari pale, nifanyeje? Kaache hela kuniona mimi tu 200,000. Wewe uniombee. Sasa nikuombee hivi hivi, tatizo lako ni kubwa, linahitaji sadaka ya kufungua. Sasa unajiuliza, hili tatizo ambalo linataka ujiunge kifurushi, hili tatizo gani hili? Hivi kama watu wenye fedha ndio wanapaswa kuombewa, masikini mtaenda wapi? Hivi wale akina Bartimayo walioombewa vipofu wakaona, hivi wangepata wapi ya kumpa Yesu ili macho yaone? Wangepata wapi? Kuna watu wengine waliombea mpaka maiti zikafufuka. Maiti zingelipa nini? Imefika mahali yote haya kwa sababu na wewe umekuwa mvivu. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, kila kitu nataka mkato mkato. Eti ya saizi niko na picha ya mhubiri. Wakati mwingine unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake kabisa. Yaani unatembea na picha ya mhubiri ndio unalinga nayo. Mhubiri mwenyewe anaomba na kufunga. Mhubiri mwenyewe anaamka na usiku kukemea, kuomba. Alafu wewe useme picha yake ikusaidie wewe. Si shetani angemuogopa yeye physically. Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba, acha kuanza kuomba. Mwambie anza kuomba.
Usikae mkao wa kuhudumiwa, mkao wa kila kitu fanyiwe, kila kitu wakuombee, wafanye nini. Ndio maana nyumbani kwenu ibada zimekufa. Hakuna ibada, watu wanalala bila maombi, wakishakula kulala. Unafikiri shetani mjomba wako? Wengine hata wakifanya tu ibada ni tuwe tu akivivuvivu. Tuimbe beti moja. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Mwingine wakati mnaimba watatu wamelala. Amebaki yule aliyekuwa ameshika tenzi. Mnalala. Anamaliza, haya basi tuombe. Anaomba, mpaka anasema ameni. Hakuna aliyesema maana wote wamelala usingizi. Ndo anawaamsha. Nimesema ameni, nimesema ameni. Alafu mtarajie humo ndani kusiwe na mizimu, kusiwe na mpepo, vitu vya kutembea kwenye bati, hivi vitu vya nini, mikosi. Kwa maombi hayo mnayoomba mnafikiri shetani shemeji. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine na wewe komaa. Acha kukaa mkao wa kutaka kuhudumiwa. Miaka inayokuja sasa. Niliwahi kuhubiri miaka 20 iliyopita kwamba jamani, tunawaambia muokoke, mumpe Yesu maisha, muwe waombaji, kwa sababu miaka inayokuja haya maombi mnayoombewa leo mtayalipia. Watu wakasema mzushi anaongea vitu hata havipo. Je, haijafika sasa? Unaenda sehemu zingine baba yangu, unaenda sehemu zingine wameandika menu. Pepo 300,000, si typhoid 50,000, si vitu gani. Ukisema nina shida wanasema angalia hapo. Kwani hayapo? Hamuyaoni? Mama mmoja alikuja kwenye mkutano, tunasema wagonjwa waje mbele. Akasema sijui hawa nao wana bei kubwa kama huko nilikotoka, lakini hawajataja, basi shauri yao, mimi naenda hivyo hivyo, nitasema sikujua. Akaja, tunamuombea, kumbe alikuwa na mapepo yakalipuka, peleka huko, akaombewa, akafunguliwa. Amefunguliwa. Akasema jamaa, samahani sikuuliza bei. Tukasema hukuuliza bei ya nini? Hii matatizo nilikuwa nayo, mmeniombea bila kupatana. Sasa kama bei ni kubwa basi naomba mnikope, yani nitaka nikatafute. Sasa sisi hatumuelewi. Anaongea lugha gani? Tukasema unamaanisha nini? Hao mapepo bado yamo wewe. Lakini dalili zinaonyesha katoka. Tukamwambia mama unamaanisha nini? Akasema namaanisha wakati unaita watu mbele hukutaja bei ya kufanyaje, ya kuombewa. Unamaanisha nini? Ndio akatuambia nimetoka huko wamenifukuza kwamba bila 200,000 hatukuombei, ndio nikawa narudi, ndio napita kwenye mkutano wenu mnasema wagonjwa waje mbele. Kwa hiyo nikakuta hujataja, ndio nikapita. Nikasema nani aliyekwambia tunaombea kwa fedha? Huko wamenifukuza. Jamani. Tukamwambia imani yako imekuponya. Akasema kwa hiyo niondoke. Ondoka. Akasema hivi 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 hivi. Kama una sadaka kamshukuru Mungu kwenye kanisa lako. Unajua kilichofanyika? Alienda kukusanya ukoo mzima. Kusanya kina shangazi, kusanya, akasema kuna mahali bure, bure, bure. Yale mashaitani yangu ameniombea bure, twende. Haya na kijiji kwenye mkutano. Sasa nachotaka kusema, hebu muwe mnatuelewa tunapowaambia ukweli. Usipende kuhudumiwa. Koma, tafuta Yesu kwenye maisha yako. Kabidhi maisha yako kwa Mungu wako. Huyu Yesu tunayemuomba ni Yesu wa kwako pia. Saa nyingine ukiona unapiga simu kina Mgogo wanalinga, si kina nani wanalinga, useme no, Jehova yuko hai. Useme napiga simu kwa Mungu ambaye yeye hajawahi kutukatia, hajawahi kuwa busy. Shikaneni mikono pale kwenye familia, anza kuomba. Ombea katoto kenu, ombea mumeo, ombea mkeo. Koma, utauona uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mna vipawa vya miujiza, mna vipawa vya maombi, lakini bahati mbaya umejidharau, umejiua mwenyewe kabla hujauawa na mtu.
Unafanya na maombi mpaka unafika mahali wewe mwenyewe unayakataa maombi yako. Baba, katika jina la Yesu. Anasikia kweli. Unayafuta wewe mwenyewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kwenye viwango vya utoto wote ni watoto wana wa Mungu. Usijidharau. Kikubwa, kabidhi maisha yako kwa Yesu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Awe mtawala wa maisha yako. Tayari ukisha kabidhi maisha yako, wewe ni mtoto wake. Omba. Ni kweli tutatofautiana viwango vya miujiza kwa sababu Mungu anagawa karama. Kuna mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Mimi ukiniambia niimbe kama mtoto wangu pale, siwezi. Nitakata koo. Amen. Hallelujah. Kwa sababu Mungu amemjalia, anaimba utafikiri hakuzaliwa. Lakini ndio kitu ambacho Mungu amempa kulifaidisha kanisa. Amen. Na yeye kuna vingine hawezi. Kimwambia funga vyombo, atakata, ataunguza. Ukimwambia piga kinanda, huenda sijui kama unajua, unaweza ukang'oa akili. Lakini Mungu amempa kingine ambacho wengine hatujapewa. Kwa hiyo tunafaidiana. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kipawa, usisumbue watu. Amen. Kwa hiyo madhaifu ya pili, mwanadamu anafikiri yeye yuko duniani ili afanyeje? Hebu muulize jirani yako, unajionaje? Unapenda kuhudumia au kuhudumiwa? Ndio maana wasomi mlioko hapa mtakubaliana na mimi, wasomi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wasomi darasa la kwanza mpaka la saba na kuendelea. Ndio, kwani si unajua kusoma kwa sababu ulisoma darasa la kwanza mpaka la ngapi? La saba. Wewe ni msomi, elimu inaanzia pale. Ndio maana inaitwa msingi. Huwezi kuwa profesa bila kuwa na msingi. Kwa hiyo elimu inaanzia hapo. Sasa wasomi wote mtakubaliana na mimi. Waathirika wengi, niseme waathirika. Waathirika wengi hawasomi ili kupata elimu ya kuisaidia jamii. No, anasoma ili awe bosi, asifanye kazi, ahudumiwe. Yaani ndio maana unakuta kuna watu wamesomea pale, tulikuwa tunazungumza asubuhi, kuna watu wamesoma pale SUA. Pale wanasomea masomo gani? Kilimo. Anasoma udongo, udongo kutoka hapa futi futi futi, udongo kama huu upandwe mwezi mwezi, mbolea hii. Akihitimu anaenda wapi? Anakuja da na kabahasha kwenye magorofa. Unamuuliza kwa nini? Natafuta kazi. Hivi wewe ulisomea kuweka futi futi kwenye gorofa au shambani? Unakuja kutafuta nini huku kwenye gorofa? Baada ya kwenda Mvomero wakakupa heka 4. Baada ya kwenda sijui wapi huko wakakupa heka 5. Ili futi usipeleke shambani, futi futi. Leo tuna watu wamejaza mafuti kichwani, hana hata kabustani kamchicha. Anataka na elimu ya futi akae kwenye kiti. Anamwambia sekretari, kahawa. Wanamletea juisi. Niletee ile faili.